Blessing they have found to God.
Na Mungu ameweka matawi unaopatia baraka,
And God put branches that you can receive your blessing.
matawi unaopatia baraka, na matawi hayo ni mawili, lakini kwa wanafunzi linaongezeka tawi lingine
The branches that you can receive your blessings. And those branches are two. But to the students, another branch is added.
la tatu.
The third one.
Tawi la kwanza, lazima upate baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu.
The first branch, you must get blessing from the servants of God.
Ndio leo niko hapa nikubariki.
And today I'm here to bless you.
Amen.
Baraka namba 2,
The second blessing, the second blessing, the second branch of blessing is your father and your mother.
tawi la pili la baraka ni baba yako na mama yako.
Yes.
Wengi waliowabariki watoto wao baraka za mwisho ni pale anapotaka kufa, lakini kanuni iko pale pale.
Many who bless their children last blessing is where they are about to die. But the principle is still there.
Mheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi.
Honor your father and your mother for your days to the lesson of blessing
Yes.
Na kanuni zake hautazipata shuleni, haziko.
with its principles. You won't get them at school. They are not there.
Somo la baraka na kanuni zake utalipata hapa madhabahuni, utalipata nyumbani kwa baba na mama.
The lesson of blessing with its principles, you'll find it here at the altar. You'll get to the house of the father and the mother.
Ndio somo la baraka lilipo.
There is where the lesson of blessing is.
Walimu watakufundisha hesabu,
Teachers will teach you numbers.
walimu watakufundisha science, lakini hawezi kufundisha baraka.
Teachers will teach you science. But they cannot teach you blessing.
Na kinachokufanya uwe mtu mkuu ni baraka.
And what makes you great is blessing.
Na nakuhakikishia ukiwa na baraka, watu wa giza hawatakushinda akili, watu wa dunia hawawezi kukushinda akili,
And I assure you, when you have blessing, people of darkness won't overcome you. The people of the world
Amen.
watu wasiojua Mungu hawawezi kukushinda akili.
cannot overcome you. And the people who don't know God, they cannot overcome your mind.
Amen.
Maana yake wewe akili zako zina booster.
Because your mind has booster.